Mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Taasisi ya Afya, Sayansi Shirikishi na Teknolojia Sumve ni moja kati ya taasisi zinazomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza. Wakiwa wamejawa furaha, nderemo na vifijo baada ya kutoka katika adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Sumve. Wahitimu katika taasisi hiyo wanamshukuru Mungu kwa kufanikisha kuhitimu masomo yao mwaka huu 2025.
Hatuna maneno ya kutosha kueleza shukrani zetu kwa uongozi wa chuo ambao umeendelea kuwa imara, jumuishi na makini. Mmeendelea kusimamia nidhamu, ubora wa elimu, malezi na ustawi wa wanafunzi kwa moyo wa kizalendo na kiutu. Walimu wetu, wafanyakazi wa kiutawala na kiufundi, tumewajua kama wazazi wetu wa pili. Asanteni sana. Tunapenda pia kutoa shukrani za dhati kwa jamii ya Sumve kwa ukarimu wao, msaada wa kijamii na mshikamano tulioupata katika kipindi chote cha masomo. Tumefanya kazi kwa karibu na viongozi wa vijiji, vituo vya afya vya kata na mitaa mbalimbali katika kutoa huduma za afya, elimu ya afya na ushiriki wa kijamii.
Mkuu wa Taasisi ya Afya, Sayansi Shirikishi na Teknolojia Sumve, Madam Susan Peter, anaeleza kwa ufupi maendeleo katika taasisi hiyo.
Tafsiri yake ni kuwa chuo kimekuwa taasisi iliyoruhusiwa kutoa kozi mbalimbali za afya. Kwa mwaka 2019 tulianza na kozi ya ustawi wa jamii na mwaka 2025 tutaanza kutoa mafunzo ya kozi mpya ya afya lishe, yani clinical nutrition, ili kuendana na ushindani na uhitaji kutoka katika jamii. Lengo kuu ni kukuza maendeleo ya chuo chetu na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kina wanafunzi wa mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu kwa kozi mbili, ikiwa ni uguzi na ukunga na ustawi wa jamii. Jumla kuu ya wanafunzi tulionao katika taasisi yetu kozi ya uguzi na ukunga pamoja na ustawi wa jamii ni wanafunzi 198.
Kisha anataja mafanikio katika taasisi hii.
Chuo kimekuwa miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri. Hii ni kutokana na kuwa na walimu wazoefu waliobobea katika fani zao. Chuo kupata ithibati, yani accreditation, kuongeza kozi ya afisa tibalishe kwa ngazi ya stashahada itakayoanza mwaka huu, kuendeleza urafiki na umoja kwenye mashirika ya kidini na yasiyo ya dini ndani na nje ya nchi, kuendesha mitihani ya wahitimu na wanachuo wanaopanda ngazi kwa usahihi bila migogoro, kufaulisha wanafunzi mitihani ya kitaifa kwa 90%, kuanzisha moduli mpya ya kuwajengea wanafunzi uwezo wa kufaulu mitihani ya leseni kwa kozi zote, yaani nursing process, kutangaza chuo, jambo ambalo limepelekea kupokea maombi mengi ya waombaji wengi wanaotaka kujiunga na taasisi yetu.
Muuguzi mkuu wa wilaya ya Kwimba anawapongeza wahitimu na kueleza furaha yake kuona watu katika kada ya afya wameongezeka.
Kwa niaba ya DMO wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba, anatambua kwamba leo ni mahafali katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Sumve, kwamba kuna wauguzi zaidi ya 80 wanao sherekea mahafali yao siku ya leo. Anatamani sana hawa watu wawe katika jopo la watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili tulilonalo la muhimu sana. Amesema kwamba tuzingatie sana sana maadili na miiko ya kazi zetu tulizosomea, elimu yetu, lakini kwa namna nzuri sana tuliyoandaliwa, maana tunatoka kwenye chuo ambacho ni cha kanisa, furu maadili wanasema hivyo.
Pamoja na changamoto zilizoelezwa katika risala ya wanafunzi na mkuu wa chuo, mgeni rasmi Dr. Nestori Masalu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi katika taasisi hiyo anaeleza mikakati iliyopo katika kuboresha miundombinu.
Tuna mahusiano mazuri na wenzetu wa Italiano. Hospitali na chuo mwaka 1938 mnaposema ilikuwa na mahusiano mazuri na serikali ya Italy, Na ukienda ukaangalia miaka hiyo kulikuwa na memorandum of understanding. Sasa hivi tunajaribu kuihuisha hiyo memorandum of understanding, na Waitaliano wako tayari kutujengea madarasa mawili. Kuhusiana na maktaba kwamba ni ndogo, mkuu wa chuo, maktaba sijajua ni kule au hapa. Ni kule mwanzoni, sawa kabisa. Basi ni ndogo sana, kama ni nusu ya hiyo jengo, ni ndogo sana. Lakini mimi nashauri kwamba kama itakuwa vizuri kwa management ya chuo, basi katika yale madarasa mawili makubwa ambayo Waitaliano watatusaidia kujenga, moja iwe maktaba, na itaweza kukimu baadhi, labda nusu ya wanafunzi, kwa sababu unaponiambia kwamba unategemea 450 wapya, sidhani kama hiyo maktaba itatosha. Basi ile kubwa ya yale madarasa mawili, moja iwe maktaba pia.
Je, ni kozi gani hutolewa hapa? Vigezo na jinsi ya kutuma maombi ili kujiunga na taasisi hii.
Chuo chetu kina program tatu. Programu ya kwanza ni programu ya uuguzi na ukunga miaka 3. Programu hii vigezo ni ufaulu wa alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Lakini pia tunayo stashahada ya uuguzi na ukunga mwaka mmoja, yani Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery Upgrading. Kozi hii sifa ni kuwa na stashahada ya uuguzi na ukunga, yani Certificate in Nursing and Midwifery. Lakini pia tunayo kozi ya social work ambayo ni ustawi wa jamii. Vigezo ni ufaulu angalau alama D katika masomo manne yoyote isipokuwa somo la dini. Lakini tunayo kozi mpya, kozi ya clinical nutrition. Huu ni utabibu wa lishe, umejikita zaidi katika magonjwa yasiyoambukiza NCDs, non-communicable diseases, kama utapiamlo, kisukari na kadhalika. Vigezo: angalau ufaulu wa alama D katika masomo manne ikiwemo kemia, biolojia, English pamoja na hisabati. Lakini pia katika kozi ya clinical nutrition, kozi hii ina kipengele cha mkopo wa 100%. Mwanafunzi atafadhiliwa ada pamoja na pesa za kujikimu kwa miaka yote mitatu kama ataomba mkopo. Dirisha la mkopo liko wazi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Agosti mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi wenye vigezo, nafasi bado zipo, lakini bado ni chache ambazo zimesalia. Unaweza ukafika ofisini au ukaonana na mkufunzi yoyote yule na ukaweka nafasi yako mapema. Raundi ya kwanza tayari dirisha limefungwa. Sasa hivi tunaelekea raundi ya pili ambayo dirisha itakuwa wazi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 hadi tarehe 24 Agosti. Unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, lakini pia TikTok, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0759866422. Narudia tena 0759866422.
Na hawa ni wahitimu katika taasisi hiyo ambao wamejawa furaha, huku wakiwataka watu kuja kujiunga katika chuo hiki kinachotoa elimu bora hususan kwa vitendo na maadili bora.
Kwa majina anaitwa Suzana Kiogolo, ni mhitimu wa kozi ya ustawi wa jamii kwa miaka 2. Nimekuja hapa, nimekaa hapa, nimefurahi kusomea hapa Sumve na nimefurahi kupata cheti changu cha diploma ya ustawi wa jamii Sumve. Sumve ni chuo kizuri, kinafundisha vizuri, kina nafasi ya mwanafunzi kusoma na pia mazingira yetu pia ni rafiki kwa kusoma, kwa mzazi au kwa mtu ambaye anataka kuja kujiendeleza kusoma kwa kozi yoyote ya nursing au social work. Namshauri mimi kama mimi angeweza kuja hapa au angeweza kumleta mtoto hapa ili kuja kupata elimu nzuri, kwa sababu hapa pia tunalelewa kama watoto wa familia. Ukikosa unaonywa kwa upendo, Na maisha yanaendelea.
Majina yangu mimi naitwa Fanuel Charles Makaya, ni mhitimu wa mwaka huu 2025 kwa kozi ya uuguzi. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tuna furaha sana kwa sababu tumemwona Mungu ametusaidia sana kwenye mahafali yetu nzuri. Chuo chetu ni kizuri kwa mandhari, lakini pia hata walimu wetu ambao tunao katika chuo chetu wanatusaidia sana hasa kwenye elimu. Nikizungumzia kwenye swala la elimu, chuo chetu cha Sumve kwa kweli kinajitahidi sana. Tuna walimu wabobezi hasa kwa masomo yote ambayo tunayosoma hapa chuo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo wanavyotupa elimu ni kwa weledi mkubwa sana. Hasa mfano kama sisi ambao tunaotoka makazini, kama mimi nimetoka kazini, tunapata weledi mkubwa sana kwenda kuongeza huduma kwa jamii ambayo inayotuzunguka kule kazini.
Kwa majina naitwa Winifrida Jolam, ni mhitimu wa kozi ya Nursing and Midwifery kwa miaka 3. Ninamshukuru Mungu kuhitimu siku ya leo. Ninamshukuru Mungu pia kuwepo Sumve kwenye chuo hichi. Nimepata kozi nzuri, mafunzo mazuri. Haya mafunzo tuliyoyapata, tumefundishwa namna ya kuwahudumia wagonjwa vizuri, na nitakapotoka hapa nitaenda kuwahudumia wagonjwa kadri nilivyofundishwa, kuwajali wagonjwa, kuwahudumia kwa huruma na kwa upendo.
Kwa majina yangu naitwa Anna Moses, ni mhitimu kada ya uuguzi na ukunga. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia siku ya leo, tumeweza kuhitimu masomo yetu. Hakika ni kwa neema yake. Chuo chetu cha uuguzi na ukunga Sumve ni chuo ambacho kinaongozwa na taratibu za dini kwa kanisa Katoliki. Chuo hiki kinapokea wanafunzi wa dini zote kwa maana ya madhehebu yote. Wote wanapokelewa na wote tunaruhusiwa kuabudu kwa kadri ya dhehebu lako.
Nikiripoti kutoka idara ya habari na mawasiliano katika taasisi ya afya ya Sumve, mimi ni Alfred Mbonye. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Jimbo Kuu la Mwanza ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinazojiri ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza.